Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Waso. Bila shaka tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo tunakuletea kipindi maalum kuhusiana na mawaidha ya dini ya Kiislamu, ambapo leo tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa somu kwa afya ya anayefunga. Na swala hili sitaweza kuzungumzia peke yangu. Waswahili wanasema kwamba usiweze kuandikia mate na wino ungalipo. Niko na Sheikh ambaye nitampatia nafasi aweze kujitambulisha kwenu, kisha baadaye tuelezee neno baada ya neno, hatua baada ya hatua kuhusiana na umuhimu wa somu kwa afya ya anayefunga. Naam, karibu Sheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Rabbi zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna ya rabbal alamin. Kwa jina ninaitwa Retired Colonel Sheikh Bonaya. Insha Allah tutajaribu insha Allah kwa uwezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzungumiza kuhusu hii mwezi ambaye ni mtukufu, hii mwezi wa Ramadhani. Kwanza kabisa tunasema alhamdulillah ambaye ametufikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mapenzi Waislamu, vile mnavyojua, mwaka iliyopita kuna mandugu zetu wengi ambayo walikuwa tumefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pamoja, akawa muda yao ya kuondoka katika dunia imefika na akaondoka, na sisi ambayo tuko hai hatuna budi isipokuwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mwezi huu wa maghfira, mwezi wa toba. Kwa hivyo muhimu sana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Qur'ani yake anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi walioamini. Hii khitab ni hasa ni kwa Waislamu. Allah hakusema enyi watu, bali anasema enyi mlioamini. Akawa ni inaelekezwa kwa Waislamu, sababu Waislamu ndio ameamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake tunamwabudu, hatushirikishi na chochote, ndio tumemwamini yeye. Basi ndio Allah anatuambia enyi walioamini, kutiba alaykum siyam, mumefaradhishwa somo wa Ramadhani, mumelazimishwa kufunga somo wa Ramadhani kama tuliolazimisha kufunga wale waliotangulia. Kwa hivyo sio sisi ndio watu ya kwanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali kuna umma ambayo imetokea mbele yetu na Allah akalazimisha kufunga na wao wakafunga. Basi sisi pia ambayo ni umma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukalazimishwa kufunga hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio imekuwa fardhi, ni wajib kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bule vile tunavyojua, nguzo moja katika nguzo ya Uislamu Ramadhani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bunya alislamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo ni moja. Iqamu salat, itau zakat, saumu Ramadhan wa hajjul bait. Nguzo hii tano, nguzo ambayo Uislamu anasimamia naye ni hii ni tano. Katika hii nguzo mmoja yake ni hii miezi ambayo tunaifunga ambayo tunaita Ramadhan. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu mahali popote kufunga hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu imelazimishwa kubwa na mdogo, mume na mke kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mapenzi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amepatia sharaf, heshima kubwa sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika heshima kubwa ambaye ameteremshwa naye ni Qur'an, ambaye ni desturi na nidhamu ya Islamu. Ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hii tosha kukuwa na sharaf, kukuwa na heshima mwezi hii ya Ramadhan kuteremshiwa Qur'an ndani yake. Iliteremshiwa Qur'an ambayo leo ndio nidhamu ya Kiislamu na sharia ya Kiislamu ni Qur'an hii ambayo tunayofuata ndio ikateremshwa katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani ikifika kuna sharti ya kufunga. Sharti ya kwanza lazima mtu akuwe Muislamu. Ndio Allah anakuambia ya ayyuhalladhina amanu. Sharti ya kwanza Uislamu. Mtu ambaye sio Muislamu sio wajibu kwake kufunga. So kwa hivyo sharti ya kwanza mtu akuwe Muislamu. Sharti ya pili lazima ukuwe mtu mwenye akili. Ikiwa mtu ni wazimu haifai ama sio lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia lazima ukuwe ni mtu ambaye tamyiz, ambaye imefika kiwango ya kufunga. Mtoto mdogo sio wajibu kwake. Mtoto maka 4, maka 5 mpaka maka 10 sio wajibu kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia lazima ukuwe ni mtu ambaye ni muqim. Muqim maana yake ni mtu ambaye anaishi katika mji yake, katika nchi yake, katika tauni yake. Ikiwa mtu ni musafir, anaenda safari, ako katika safari, basi huyu sio lazima kwake kufunga, ako na ruhusa ya kufunga na ako ruhusa asifunge. Na pia hivyo hivyo mwanamke ikiwa na haid, damu ile ya mezi, haikubaliwi kufunga, au damu ile ya kuzaa haikubaliwi kufunga. Ikiwa mwanamke ako na haid, damu ya mezi, akapata ikiwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, damu inapatikana tu namna hii, somo yake imeharibika, inarudisha qadha baada Ramadhani, anafunga baada Ramadhani ndio atarudisha hiyo, atafunga hiyo deni, ni kama deni, na hairudishi wakati hiyo. Mwanamke sala ni haramu kwake kusali, wala somo haifai ni haramu kwake kufunga. Lakini anafanya qadha kwa sala, kwa Ramadhani, sala hairudishi, sio qadha kwake. Hivyo hivyo ndio pia kwa wale ambayo wako na udhur, ahlul udhur, anaitanga ahlul udhur. Ahlul adhar maana yake kuna wale ambao ni wagonjwa ambaye labda hawezi kafunga kwa ajili ya ugonjwa. Pia kuna wazee ambaye labda umri imeendelea na ni ngumu kwao kufunga, na hawa iko kitu naita fidia, wanatoa chakula kidogo ambaye ni kiasi ya kilo 1 kila siku kwa wale ambao wanafunga Ramadhani. Kwa hivyo kwa fupi hii ndio Ramadhan. Tukirudia kwa faida ya Ramadhani, Ramadhani kuna faida nyingi sana kwa afya ya binadamu. Kitu ya kwanza tunajua ya kwamba wanadamu wanakula chakula wakati nyingi zaidi katika Maka. Unakuta asubuhi mtu anaamka anakula, anakunywa chai, anakula vitu zingine, mkate nini, vitu aina tofauti, na hiyo yote iko katika mili tu. Na ikifika saa 7 pia anakula, ikifika saa jioni pia anakula. Hizo zote kama hakuna namna ya kutoka katika mili, Na kuanga ugonjwa. Mara nyingi binadamu unapata ugonjwa, lakini ukiwa umefunga Ramadhani inapata afya, mtu anapata afya na insha Allah. Kwa hivyo tunapata afya na tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo insha Allah hii ndio Ramadhani yetu ambayo tunafunga na tukalazimishwa kufunga kwa sababu faida yetu binafsi binadamu. Kwa hivyo insha Allah Ramadhani ina faida nyingi katika miili ya binadamu. Vile tumesema ya kwamba watu miezi 11 mzima wanakula, na hii miezi moja ndio inapata afya zaidi, kwa sababu chakula ile imekuwa mingi tunayokula kwa muda hiyo yote. Kwa hivyo insha Allah niko na mandugu zangu ambaye mashekh ambayo wako hapa na mimi, na insha Allah tunajadiliana. Sheikh, watu huwa wanafunga Ramadhani, alafu wakati ya kufuturu ikifika, unakuta mtu anafuturu na jambo na mambo ambayo sio mzuri. Unakuta wengine wakifuturu tu namna hii, akiadhiniwa mwingine anakamata sigara, kitu ya kwanza anafuturu naye bila hata kuangalia tende, bila kuangalia maji. Je, kwa afya binadamu unaonaje mtu ambaye anafuturu na kitu kama ambaye ni sigara?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali nzuri kutoka kwa Sheikh. Kwanza saum tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe wacha Mungu. Ndio Allah anasema la'allakum tattaqun. Na kama basi inatufanya sisi wacha Mungu, basi inafaa kutuzuia kila uovu na kila munkar ambaye kwamba Allah na mtume wake wamekemea. Na ya pili basi itakuwa ni yenye kutatiza afya ya huyu mtu mwanadamu. Sio lazima uwe Muislamu, afya ya mtu mwanadamu ni muhimu. Ndio unaona Mtume صلى الله عليه وسلم anasema kuhifadhi nafsi ya huyu mtu Muislamu awal shay, ni kitu cha kwanza. Kuhifadhi nafsi ya mtu Muislamu, hifdhu nafsi almu'min.
Kabisa.
Kwa hivyo basi hauwezi kuwa unafunga masaa 11 alafu jioni basi unajiangamiza kwa mkono wako. Na ya pili, amal ili ionekane imekubaliwa, basi inaangaliwa nyuma ya amal umefanya nini. Nyuma ya amal umefanya nini. Ikiwa basi mchana mzima ulikuwa kwa taa, alafu baada ya ile taa umekuja na uovu, basi ulama wengi wanasema ina uwezekano ya kuwa amali yako haikukubaliwa na Allah. Namna Mwenyezi Mungu akizungumza kuhusu sala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inazuia uovu na kila aina ya shari na uchafu. Basi mchana kuto unaweza kuwa unafunga, alafu baada ya ile matendo na ile khairi basi unafuturu na sigara, basi hii inaonyesha ya kuwa kuna upungufu katika yale ulifanya, ama kuna mambo ambayo kwamba haukufanya kwa njia ambayo kwamba inatakikana, ambayo haijawafikiana na kitabu na sunna. Ya pili ambayo kwamba Sheikh ameuliza ni nini inapaswa mtu Muislamu kufuturia, basi hii nao iko katika ahadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم ya kuwa Mtume anasema, Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akifuturu na vitu viwili ambaye ni nyeusi, ambaye moja ni maji na nyingine ni tende. Moja ni maji na ni tende. Ndio unaona katika sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم, kwa sababu yeye tunamuiga na sisi tunajifananisha na yeye na tuko katika yeye ni qudwa kwetu. Kwa maana hiyo Muislamu akifuturu, kitu cha kwanza apate tende, afuturu na avunje saumu yake na tende. Ikiwa basi hatopata hiyo tende, basi ya pili ambayo kwamba inapaswa na inapendeza ni yeye afuturu na maji. Lakini mambo mengine sisi tunafanya, tunakula chakula ndani ya msikiti, yote sio mbaya, lakini sio katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule anafuturu na maji na tende, thawabu yake ni kubwa kuliko yule ambaye kwamba anafuturu na vitu zingine. Kwa maana hiyo tusiharibu saumu yetu. Baada ya saum sisi tunaanza sigara, tunaanza miraa na hii mukhaddirat. Saum ni ibada tofauti ambayo kwamba mchana kutwa umefunga, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakubali, akitaka atarudisha. Hatuwezi sema hii sigara itaharibu ile saumu yako, ama saumu yako haijakubaliwa, lakini thawabu yake basi itakuwa na walaki ndani. Na vile vile Inaonesha ya kweli amal mchana kuto ulifanya kuna makosa na upungufu ndani, ndio maana basi unaendelea bado na maasi.
Sheikh, jazakallah khairan. Kuna ya kwamba Ramadhani kuna khasais ambaye ni Mwenyezi Mungu ameweka katika mwezi huu ambaye haziko katika miezi zingine. Kama mfano Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia ya kwamba Ramadhani anapofika mlango ya janna zinakuwa wazi, inafunguliwa, na mlango ya jahannam inafungwa. Na pia shayatin ambaye ni shaitani ambaye inaweka wasiwasi kwa binadamu imefunga pia. Lakini unakuta mara nyingi mtu ikiwa shaitani imefunga lakini inashinda kufunga Ramadhani. Hii ni nafsi ama ni shaitani wenyewe hajafunga, inakuwa namna gani?
Sheikh, kwanza ni swali mzuri kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani venye Sheikh amesema iko na khasais ambaye ndani ya mwezi 11 ndani ya kalenda huwezi kupata. Miongoni mwa hizo ni Shahrul Quran, Mwenyezi Mungu ameteremsha Quran. Venye Sheikh amesema katika miezi 11 ya kalenda ni miezi ya kipekee ambaye Allah anafungua janna milango yake yote nane, tuftahu abwabul jinan wa tughlaqu abwabun niran, na milango za nar zote saba Allah anafunga. Wasufidat shayatin, mashaitani wanatiwa minyororo. Ndani ya hiyo Ramadhan kuna khairi mingi, mojawapo lillahi fihi laila, ndani yake Allah kuna usiku moja ambaye ni khairun min alfi shahr, bora kuliko miezi 1000. Kwa maana hiyo hizi khairi zote kuna wale ambaye kwamba bado hawapati hizi khairi. Utapata mchana wa Ramadhan anakunywa pombe, mchana wa Ramadhan anatumia mihadarati, mchana wa Ramadhan bado labda anafanya zina wa hakadha. Kwa maana hiyo basi hii ni nafsi yake ndo imemghalibu, nafsi yake ndo ime overpower yeye, imeshinda, kwa sababu nafsi ni hatari kuliko shetani. Inna nafsa la amaratun bisu, sio nafsi inaamrisha siku zote.
So, naam. Maovu.
Ndio unaona adui wa kwanza huyu mwanadamu ni nafsi yake. Akiponea nafsi yake, adui yake ya pili ni shetani, adui yake ya tatu ni dunia, na adui yake nyingine ambayo yuko bado ni shahwa yake. So kwa maana hiyo nafsi ya huyu mwanadamu ni adui. Ndio maana unapata hiyo khairi yote, nar iko imefungwa, janna iko wazi, milango ya samawati iko wazi, malaika wanateremka, Jibril anateremka, lakini maadhalika unapata tu mwanadamu bado yuko katika mstari ya kwanza kufanya uovu, na hiyo basi ni kwa ajili ya nafsi yake.
Mashaallah, barakallahu fikum. Insha Allah. Hii ni mjadiliano tu ambaye ni mashekh tunajadiliana kama kuna kuchangiana tu, kwa sababu unajua ya kwamba hii program itaendelea na insha Allah hata kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa na mjadiliano zaidi. Kwa hivyo insha Allah Sheikh, kama kuna maswali yoyote zingine
Sheikh, bila shaka natumai kwamba mashekh wameweza kuelezea vizuri kabisa kuhusiana na umuhimu wa som kwa afya yanayefunga. Bila shaka vile vile ameweza kuzungumzia kuhusiana na vyakula ambavyo mtu ambaye amefunga anapaswa kuweza kukula, hususan tende. Kama kuna tende unaweza kukunywa maji na vyakula vingine kama vile kuna wale ambao wanafuturu kwa kutumia sigara. Wameweza kuelezea si vizuri kwa afya mwanadamu, na vile vile kwa ujumla tu wameweza kuzungumzia faida ya som kwa mtu ambaye Muislamu ambaye anafunga, na vile vile shuruti shuruti kwa anayefunga, kama pengine wewe ni mgonjwa ama pengine umesafiri ama kwa mama ambaye amepata hedhi, ule wakati ambaye ameweza kupata hedhi, kuna ile somu yake na anaruhusiwa kutofunga somu, lakini baada ya kumaliza ile hedhi bila shaka itakuwa ni kadhaa kwake. Bila shaka ni maelezo mazuri kutoka kwa Sheikh ikiongozwa na Hassan Bonaya. Mimi kwa upande wangu sina la ziada ila kuweza kushukuru sana jopo hili la masheikh ikiongozwa na Hassan Bonaya, Sheikh Muhammad pamoja na Sheikh Bilou.
below.
Bila shaka mimi kutoka kwangu Hussein Murangiriguyo ambaye nimeweza kiongozi na mtayarishi wa kipindi hiki mawaidha maalum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile kwa niaba ya mwelekezi Wa kipindi hiki. Bila shaka sina la ziada ile kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tutaendelea na programu hii hadi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uweze kutamatika. Kwa hivyo nawatakia utazamaji mwema katika runinga hii ya Waso ambayo inazidi kukujuza na kukuburudisha. Tunapatikana katika mtandao wa YouTube, mtandao wa TikTok na vile vile katika mtandao wa Facebook. Hadi wakati mwingine, nawatakia wakati mwema na somol makbul.
Mashaallah. Jazakallah.